Ni ukweli kwamba Januari hii kila mtu anajuta na analalamika kuhusiana na mpunga, yani mtonyo, lakini imekuwa tofauti kwa bidada Irene Uwoya. Bwana Oprah, imekuwa ni tofauti kwa sababu bata ambazo anakula asikwambie mtu ni zaidi ya Januari. Yani Januari wewe inakunyosha, lakini kwake imekuwa tofauti, na maswali yamekuwa mengi, watu wanajiuliza ni wapi ambapo wanapata pesa, ukizingatia pia pesa zake anazozitumia bwana si zile za madafu, ni pesa mingi kiasi kwamba hata haziendani na utafutaji wake ambao watu wanaofahamu. Yeye pia amewahi kusema yuko na mambo yake mengi tu ambayo ni private, lakini hapendi kuyaweka hadharani. So watu wamekuwa wanajiuliza kutokana na umaarufu wa bidada Irene, kweli ingewezekana vipi washindwe kujua biashara zake kiasi hicho? Na time hii pia kumekuwa na michongo mingi ambayo inaendelea kupitia vituo vya television tofauti tofauti. Nafikiri umekuwa unaona kuna tamthilia nyingi ambazo zinaruka na wenzake hawa Bongo Movies pia wamekuwa wakiingiza mitonyo kupitia hiyo michongo, lakini kwa Irene pia imekuwa ni tofauti. Yeye haonekani kabisa kwenye hizi mambo, yani kwenye hizi michongo yeye hayupo kabisa, na imekuwa ni muda mrefu kidogo tumeona kazi zake za kisanaa zikiendelea ambazo zinampa jina hapo town, lakini imekuwa pia tofauti kwake yeye, anaonekana ni muda wa bata tuna kutoa pesa kwa ajili ya kutunza wenzake au vipi? So watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi kwamba inawezekanaje na ni vipi vipi anafanya ili kuweza kumaintain hiyo status ya kula bata kiasi hicho ambalo amekuwa akilila hapa town au vipi? Sasa mshikaji wetu Aristote Juzkat pia ametupostia video clip ambayo inamwonyesha Irene akichezea madolari kiasi kwamba si ya kitoto. Yani unajua Aristote mzee wa vikao akiamua kusimamia jambo. So this time around pia Aristote amelisimamia jambo ile inavyotakiwa bwana. Na nakumbuka pia ni miezi kadhaa Irene Uwoya pia aliulizwa kwamba kuna namna huwa anamlipa Aristote ili aweze kumsifia kiasi kile ambacho Aristote anafanya, na yeye akadai kwamba huwa hafanyi na hajawahi kufanya kabisa, na Aristote ni mshikaji tu ambaye huwa anakutana na nini. Lakini unaona kwenye video clip ambayo kama unapata bahati ya kuitizama utaona Aristote anamwambia Irene anamwambia bosi nitunze basi au vipi, na anamuita bosi siku hizi, alafu anamwambia Irene pia kwamba wakomeshe na Irene ikawakomesha kweli, kwa sio kwa sababu kwa sio kwa pesa hizi ambazo amezionyesha, pesa mingi sana tofauti. Pia nafikiri that's why maswali yamekuwa mengi kwa watu wanatamani kufahamu kwamba ni muda gani ambao Irene anatafuta mitonyo hii ambayo amekuwa akitushow kupitia pia mitandao yake ya kijamii. Imekuwa inaumiza sana kwa sababu dada zetu town wanahaswa sana kutafuta hizi mitonyo, lakini kwa upande wake yeye imekuwa ni kitu cha kawaida tu au vipi? Na kuna usemi pia wa wataalamu wa mambo wanasema usishindane kabisa na mtoto wa kike utaumia. Sasa hii ndio moja kati ya kitu ambayo imekuwa inaonekana, na kubwa ni kwamba Irene pia amekuwa hayuko tayari kutuonyesha mwanaume wake ni nani mpaka sasa hivi, kwa sababu amesema wako manyakunyaku town hawafai kabisa. Sasa imagine kwa ukubwa na umaarufu alionao Irene Uwoya kupitia mitandao ya kijamii, lakini hapa Tanzania imekuwa ngumu pia kufahamu ana date na nani mpaka sasa hivi. Yani imekuwa ni jambo ambalo ni la siri kwa upande wake, hakuna mtu ambaye anafahamu nini kinaendelea kwenye maisha yake mpaka sasa hivi. Imekuwa ni jambo fulani tu la asili, anajipambania sana na mitikasi zake na imekuwa ni siri. Si tunampongeza pia kwa kufanikiwa ku maintain hiyo status, japokuwa ni ngumu, lakini yeye ameweza kuishi nayo na imekuwa ni ngumu kwa watu kuweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Juzi kati Aristote aliposti video fulani hivi kwenye Instagram yake pale, ambayo ilikuwa inaonyesha the way ambavyo bidada anajua kutumia ile mitonyo, ni dolari nafikiri ni mia mia zile. Sasa zilikuwa mingi sana, ni kiasi kikubwa cha pesa. Kama utajaribu kufanya calculation pale utagundua ni hela nyingi sana. So unaweza ukafuatilia alafu utajua nini ambacho kinaendelea. Kama utapata nafasi pia ya kuniandikia ujumbe, unaweza ukaniandikia kupitia hapo down, alafu mambo mengine yatakuwa yanakaa poa. Niko live anytime kwa ajili ya kufuatilia ujumbe wako. Kila kitu kitakuwa fresh na mwake mwake kama tutafanya hivyo pia. So make sure pia unafanya hivyo. See you.